Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka niwe na neno linalosema, ujumbe wangu wa mchana wa leo ambaye Bwana amenipa unasema, tutapata nini basi? Ni swali, na kama ni swali tutaenda kujibu ujumbe unaosema tutapata nini basi? Ujumbe wangu uko kiswali na tunaupata kutoka kwenye maandiko ya kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Nina dakika kadhaa za kusimama hapa, naomba tu nisikilize kwa makini. Yawezekana ukapata jibu kwamba utapata nini, kile ambacho utakipata kwa kuwepo mahali hapa. Ndicho nataka nikwambie mchana wa leo. Ni nini utakipata basi? Kwa sababu kuna watu wengi wamejiuliza maswali. Wengi wamejiuliza maswali. Ninapata nini basi mimi? Nina faida gani basi mimi kuwepo kanisani? Nina faida gani basi kuokoka? Nina faida gani kuwa mshirika wa Sinai Christian Center? Majibu yake utayapata mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19 mstari wa 27 hadi mstari wa 30, ninaenda kusoma kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa 27 hadi mstari wa 30. Maandiko yanasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu au kiume, ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kurithi uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na walio wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru. Umetupa siku nyingine mpya. Hapa tunajiuliza hili swali, tutapata nini basi kukufuata wewe? Yesu, tuko hapa tufundishe. Tunatamani kujua faida tutakayoipata tunapokuishia wewe. Kwa nini tusiende kwenye kazi zetu leo asubuhi? Tuko hapa. Yesu, tutapata nini? Sema na moyo wangu, sema na moyo wa baba yule, sema na moyo wa mama yule, sema na moyo wa kijana yule. Tunatamani tusikizishe sauti inayotoka kwako, maana tunajua majibu yanatoka kwako. Kanisa hili ni lako na watu ni wako. Tunahitaji neema ya kukuelewa. Tunamwona mmoja wa wanafunzi wa Yesu anafika mahali alipokuwa ametumika na Yesu kwa kipindi chake chote, akafika mahali akawa na mgogoro kwenye moyo wake. Mgogoro ulipoanza kwenye moyo wake, akaanza kujihoji, akaanza kujiuliza maswali. Yesu anamtia moyo na Yesu aliwatia moyo, lakini yote hayo maswali yakazaliwa kwa mwanafunzi mmoja. Yawezekana hata mchana wa leo ninapoongea hapa, yuko anasimamaje, anaongea tu, anaongea ongea tu. Ninapata faida gani basi mimi ya kuwepo hapa? Nina faida gani basi ya kuwepo hapa? Mbona kama mimi nanyanyasika tu? Mwenzetu alijiuliza maswali haya, na mwenzetu wakati anajiuliza maswali haya, yuko na Yesu Bennett, yuko hapo uso kwa uso. Yawezekana na wewe ungepata nafasi, ungeweza kunyanyua mkono ukauliza kwamba hapa hivi ninasali Sinai Christian Center, hapo mliniambia tunajenga jengo, nina laki yangu nzima nimeshaweka na zaidi, nina fedha nimeshatoa, nina zaka nimeweka hapa, nina sadaka nimeweka hapa, mmesema sijui misheni nimeweka hapa, Hivi nina faida gani na hizi ninazoziweka? Yawezekana maswali hayo na wewe unajiuliza. Lakini mchana wa leo tunataka tujifunze kupitia mwanafunzi huyu aliyechokoza swali hili, kwamba na sisi tujifunze kwamba je, tutapata nini basi katika utumishi huu? Tutapata nini basi katika kumtumikia Mungu? Lakini turudi nyuma tuangalie wakati Yesu anawaambia au wakati wanauliza swali hili, nini nyuma kilikuwa kimetokea? Tukijipata majibu hayo, unakuwa na ujasiri wa kumuuliza Yesu, nitapata nini katika utumishi huu? Tukipata majibu ya nyuma, utakuwa na uhalali wa kuniuliza, mchungaji, siku zote unanihubiria, nitapata nini kwenye kanisa lako hili? Na mimi nitakujibu kulingana na maandiko nitakayosoma yaliyosababisha swali hili liulizwe. Swali hili halijaulizwa tu. Huyu Petro hajauliza tu kwamba alikaa tu hivi akakurupuka. Kuna vitu vilivyotokea. Tunaporudi nyuma tunaangalia kwamba nini kilitokea mpaka huyu Petro aulize maswali magumu kama haya ambayo leo na wewe yanakusumbua na mimi yananisumbua. Ninamuuliza askofu wangu, askofu wangu umenipa Kimpungua, watu wakimpungua hawanielewi, watu wakimpungua wafanyi, ninachoagiza hawakifanyi. Askofu, mimi napata faida gani na watu wakimpungua? Kwa nini mimi nisiondoke Kimpungua? Ulete mtu mwingine ahudumu kanisa hilo, niende nikafanye kwingine. Kwa nini? Na mimi namuuliza askofu wangu, nitapata nini kama wewe unavyoniuliza? Lakini je, swali la msingi ilikuwa ni nini na majibu yake yalikuwa na nini na yalikuwa yanamaanisha nini maswali haya? Tuanze kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 24. Ndipo yalikoanzia mgogoro, ndiko ulikoanzia. 16 mstari wa 24, ukisoma, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Swala kumbe linakuja, Petro wakati anauliza nitapata nini, kuna mzigo na kuna kazi na kuna wajibu aliyokuwa amepewa. Yawezekana na wewe ukauliza maswali hayo, lakini inatakiwa ujibu kwanza hili la kwanza, utimize kwanza hili la kwanza. La kwanza linasema kama unataka kumfuata Yesu, kama unataka kumtumikia Yesu, mtu yoyote anayetaka kumfuata Yesu, mtu yoyote anayetaka kumtumikia Yesu, kama anataka kumfuata, anasema cha kwanza ni lazima kwanza ajitwike, anasema lazima ajikane mwenyewe binafsi, yani ujikatae binafsi, ujitwike msalaba wako, alafu pia umfuate. Kwa hiyo wakati anaongea maneno haya, ni maneno ambayo yanabeba swali la Petro. Maneno haya yanabeba maswali, swali moja aliloulizwa Petro. Maana yake ni nini tunapojiuliza au tunaposoma mstari huu ya kujikana, kujitwika msalaba na kumfuata? Ya kumbe kabla sijafika swali la kusema nitapata nini Sinai, kinachotakiwa kionekane ni kwamba je, aliyoagiza Yesu ya kujikana, umeweza kujikana? Kwa sababu usiwe tu mtu unayesema nitapata nini wakati kwenye maisha yako bado hujajikana. Na tunaposema kujikana, maana yake ni nini? Tunajikana kwenye maeneo kadhaa. La kwanza, eneo tunalojikana nalo, lazima uwe ni mtu ambaye umeamua kusema dhambi hapana kwenye maisha. Lazima umesema hapana. Ili unapouliza swali nitapata nini, lazima kwanza huku dhambi huo umesema hapana. Unakuwa na ujasiri wa kusema nitapata nini. Sio unachapa dhambi halafu nataka kusema mchungaji nitapata nini? Upate nini? Utapata nini? Hujatimiza masharti, hujatimiza vigezo. Cha pili, zaidi ya dhambi, lazima uwe umekubali kukabiliana na udhia za wanadamu.
Karaha, maudhi, tabu na dhiki za watu wanapokushutumu kwa sababu ya Mungu, wanapokulaumu kwa sababu ya Mungu, lazima uwe umekubaliana ya kwamba wanilaumu kwa sababu ya ibada, sitaacha ibada, lazima nimwabudu Mungu. Wakikwambia wewe unajipendekeza kwa mchungaji, unapeleka peleka vitu vyako, useme nijipendekeze nisijipendekeze, nimeamua kumtumikia Mungu. Lazima uwe ni mtu ambaye wakikusema mazuri, wakikusema mabaya, lakini uwe ni mtu ambaye umekubaliana kuzibeba udhia. Kama hujaweza kuzibeba udhia, swali la Petro, nitapata nini, halina maana kwako, na wala usijiulize hilo swali, na halina sababu kwako, kwa sababu hujakidhi vigezo. Vigezo ni tunaoviona hapa. Anasema kwanza lazima uweze kujikana, na kujikana nimesema lazima ya kwanza uwe umeweza kusema vitu viovu, maovu ndani ya maisha yangu ni hapana. Na unaposema hapana maovu kwenye maisha yako, na unaposema adha na tabu hata kama zitakuja, Yesu ataendelea kuwa Bwana, Yesu ataendelea kuwa Mwokozi, Yesu ataendelea kuinuliwa kwenye maisha yangu, Yesu ataendelea kutukuzwa kwenye maisha yangu. Utakuwa na sababu ya kufika jibu la Petro analojiuliza, nitapata nini basi katika kukutumikia wewe? Hapa akasema ukishajikana lazima uchukue hatua ya kujitwika msalaba. Kujitwika msalaba maana yake nini? Kujitwika msalaba maana yake nini? Kujitwika msalaba maana yake utakapokuwa umekataa hayo, ukubaliane na mateso yanayohusiana na Mungu. Ukubaliane na mateso yanayohusiana na Mungu. Ukubaliane na shughuli zinazohusiana na Mungu. Mfano, tumeongea asubuhi hapa wakati tunaongea. Lazima ujue kwamba muda huu ni wa Mungu, muda huu ni wa kwangu, muda huu ni kwa ajili ya mume wangu, huu Mungu kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya watu wengine, jamii inayonizunguka. Lazima uwe na muda wa namna hiyo. Lazima uwe na muda ya kwamba huu muda hata mtu aseme nini, huu muda ni mimi na mume wangu, ni mimi na mke wangu, sitaki sumbufu na mtu. Hata mtu aseme nini, muda huu ni muda na watoto wangu. Mimi muda huu nataka nizungumze na watoto wangu. Muda huu hata waseme nini, ni muda wa kukaa kwenye jamii. Na muda huu ni muda kwa ajili ya Bwana. Na muda kwa ajili ya Bwana ndio tumeweka hapa. Kuna siku za idara, kuna siku za kanisa, kuna Jumatano, kuna Ijumaa, lazima tufike, na Jumapili kama leo. Unapoacha Jumapili kama leo, ina maana iko tatizo fulani katika mfumo wa uandaaji wa mambo yako. Lazima kuna tatizo. Kwamba huwezi kuacha tu ibada hivi, lazima kuna tatizo linatokea. Lakini sasa tunaposema kwa habari za kujitwika, ni lazima msalaba, ni lazima kukubaliana zile adha, ile mateso, zile udhia ambazo zitaingia kutokana na huyu Mungu unayemtumikia. Na msalaba maana yake ni kitambulisho kinachoonyesha dharau, kinachoonyesha mateso, kinachoonyesha kukataliwa, kinachoonyesha kwamba hujaliwi. Lakini ndani ya kutokujaliwa, Mungu yuko nyuma ya jambo akitimiza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa aliongea na wanafunzi. Twende mbele kidogo. Sura ya 8 ya kitabu cha Marko. Uone kitu kinachotendeka. Hizi sentensi uzisome vizuri. Marko sura 8 mstari wa 34. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi. Mkutano wale waliomkusanyikia pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Pamoja na mkutano, pamoja na wanafunzi. Kwenye Mathayo aliwaita wanafunzi. Hapa amewaita makutano pamoja na wanafunzi. Hapa kuna sentensi nyingine anasema ajikane mwenyewe, ajitwike na. Kwamba kumbe kuna kujikana unajumlisha ndani yake na msalaba, halafu ndio unamfuata. Kundi limeongezeka la wanafunzi pamoja na wale makutano waliokuwepo. Wanafunzi ni kina nani?
Wanafunzi walikuwa ni wale 12 ambao walikuwa nao, ila makutano walikuwa ni wale watu wa kanisa waliokuwa wamemzunguka, waliokuwa shirika, waliokuwa wanamfuata na waliokuwa wamepatikana, waliokuwa wanatembea nao kwenye nyakati zile. Aliwaita pamoja. Sasa tofauti yake ndio ngoja ugundue kwenye kitabu cha Luka. Naenda mbele kwenye kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23. Sasa hapa Luka 9, nataka utaelewa hichi ninachokiongea. Luka 9:23 akasema, akawaambia wote. Hapa sio mwanafunzi, sio nani wala nani, akawaambia wote, ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake. Akaongeza neno lingine hapa, kila siku. Na hapa ndiko kwenye shida, kwenye kujitwika msalaba ndiko kwenye shida. Hapa kwenye Luka akaongeza ajitwike msalaba wake kila siku. Unajua tumeokoka na tuliokoka kwenye nyakati tofauti tofauti, na kila mtu aliokoka wakati wake. Kuna mtu leo, nasemaga mimi lakini sio hivyo, nasemaga mimi, kuna mtu leo ni mtakatifu kuliko malaika wa zamu kabisa. Yaani ukiambiwa huyu ndio baba yule, huyu ndio kijana yule, huyu ndio mama yule, unasema wanamsingizia, lakini ni mtu mbaya kuliko unavyofikiria. Kwa nini? Anajitwika msalaba leo, kesho anaweka pembeni, anaendelea na mambo yake. Lakini tunapoongea kwa habari ya kuokoka, na Yesu anapoongea kwa habari ya kujikana, anasema hivi kwenye mstari huu wa kitabu cha Luka, anasema kwamba mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila kunakoitwa leo. Wapendwa baba na wamama, tunapoongea kwa habari, tunapojiuliza swali, nitapata nini basi ninapokutumikia wewe? Unapojiuliza swali uko utapata nini kanisani unapokuwepo, lazima swala hili linalosemwa kwenye kitabu cha Luka liwe ni sehemu ya maisha yako. Lazima liwe ni sehemu ya maisha yako, kwamba tunaposema nitapata nini, lazima liwe sehemu ya maisha yako, kwamba kila kunakoitwa leo umejikana mwenyewe. Ina maana yake nini? Umesema maovu basi, umesema dhihaka basi, umesema shida zote na achana nazo, ninataka nikutumikie wewe. Maandiko yanasema lazima uchukue hatua ya kujikana, uchukue hatua ya kujitwika msalaba na kutembea na Yesu kila kunakoitwa leo. Lakini haitoshi. Je, hayo ndio yalikuwa majibu ya Yesu aliyokuwa anataka? Hapana. Lakini haya ndiyo yalikuwa chanzo cha maswali ya Petro kuuliza. Haya ninayosoma, ninayoongea haya yalikuwa ni chanzo cha Petro kuuliza, wewe unaniambia nijitwike msalaba? Wewe unaniambia nijikane? Wewe unaniambia nikufuate? Nitapata nini basi? Maana baada ya kuambiwa kujikana, leo hii tukisema jikane, kuna mtu mwingine anasema kwenye hapa mchungaji yote umeongea, lakini kwenye hili ninaomba unisamehe. Kwa nini? Hayuko tayari. Anataka afanye nusu, nusu afanye, nusu aache, nusu afanye. Lakini mbele za Mungu hatuko hivyo. Kwa Mungu tunapomtumikia Mungu wetu, maana yake ni kwamba kama tumeamua kwenda kwa Mungu, tunaendaga wazima wazima. Tukiamua kumtumikia Mungu, tunamtumikia wazima wazima. Wenzetu Israeli, tunaposoma kwenye kitabu cha Kutoka, wanafika mahali yule Farao anasema, kweli mnataka kwenda kumtumikia Mungu wenu, pamoja na kwenda kumtumikia Mungu wetu, nendeni wazee, lakini niachieni watoto wenu na mifugo yenu. Wakasema hatutaacha hata ukwatu, hatutaacha hata mtoto, tunaenda na wanetu kwenda kumtumikia Bwana. Akasema hatujajua kwamba tunakoenda kule Bwana atatutaka tumtumikie na lipi. Lakini yuko mtu mwingine mchana wa leo anasema, ukimwambia kwenye, ukimgusa kwenye habari ya fedha, anasema kwenye fedha hapana, nitakuja mimi kama mimi, lakini hela yangu sitaki mtu aguse. Kuna mtu mwingine ukimgusa kwenye habari ya muda anakuambia mimi niko kusikiliza, nitakupa hela yoyote unayotaka kuleta, kama ujenzi nitatoa, lakini mimi Jumatano huwezi kuniona ibada, mimi niko busy sana kuliko watu wengine. Jumapili ninaweza nikaja, lakini niko busy sana, kuna mambo fulani yamenisonga. Lakini nataka nikwambie, tunapoongea kwa habari ya kujikana, tunapoongea kwa habari ya kujitwika msalaba, Yesu alikuwa anamaanisha ni mtu aliye tayari kufanya na Mungu, ni mtu aliye tayari kumtumikia Mungu kwa asilimia zote, ni mtu aliye tayari kukaa na Mungu kwa asilimia zote. Hapa anasema majibu yake Yesu sasa anajibu, je, nitapata nini? Yesu anajibu kwenye mstari wa 28 akawaambia, ambalo ndio jibu halisi, ambalo ndio jibu halisi kwenye mstari wa 28 ndio Yesu anajibu. Lakini tunapojibu jibu hili lazima kwanza uwe umetembea na kile kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 23. Tunapojibu swali la mstari wa 28 ya kitabu cha Mathayo, lazima umetembea na kitabu cha Luka 9:23. Anaambia hivi, Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Hilo ndio jibu. Tutapata nini basi? Yesu anajibu, anawaambia kwamba pale watakapo, ile siku ya mwisho watakapoketi watu watakatifu wa Bwana, na nyie mtakaa kwenye vile viti 12 kwa hukumu Israeli. Akaongea, akaendelea mstari unaoendelea pale akasema, na kila mtu aliyeacha nyumba na ndugu na ndugu wa kiume na ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia. Atapokea mara mia. Kwa hiyo tukumbuke basi, kumbe ahadi ya Mungu inayotuahidi leo kwamba kama tutaacha vyote vile alivyotuagiza kule, tumeshajikana, tumeshajitwika msalaba, tumeshaamua kwenda na yeye. Kumbe jibu lake ni kwamba lazima maisha yetu tupokee mara mia. Baada ya kupokea mara mia, pia tunaenda kuurithi uzima wa milele.
Amen.
Lakini haya ili yatokee, lazima tupate wa baba na wa mama. Ili haya yatokee, lazima tupate vijana wa kike na wa kiume. Ili haya yatokee, lazima tupate watoto wetu walioamua kujikana binafsi, kuachana na dunia na kujitwika msalaba, na zaidi ya kujitwika msalaba kila siku na kumfuata Yesu. Lazima watu hawa wawepo. Ni bila kujikana. Unajua kujikana napoongea sio kirahisi kama ninavyotamka hivi. Kujikana sio rahisi kama ninavyotamka. Ni maisha. Unapoambiwa acha pombe, unapoambiwa acha kuiba, unapoambiwa acha uhuni, unapoambiwa acha ukahaba, sio jambo jepesi. Acha ushirikina, sio jambo jepesi. Unajua leo washirikina makanisani wapo. Wapo. Watu wamekuwa washirikina kanisani. Sasa hivi unajua ni vitu vya ajabu kuliko unavyoweza kufikiri. Hivi unakuwa kanisani mshirikina, mshirikina kanisani. Hujui kama unacheza na moto. Eti hujui kama unacheza na moto. Unacheza na moto eti. Unakuwa kanisani mzinzi. Unakuwa kanisani kikahaba fulani. Hujui kama unacheza na moto. Mpendwa, nataka nikwambie, Yesu anaagiza, anasema kwa mtu yeyote. Aliongea, naongea na yeyote. Tumesoma kwenye kitabu cha Marko. Akawaita makutano wote, akawaambia yeyote atakayetaka kunifuata kwanza ajikane, akishajikana ajitwike msalaba wake. Luka akasema kila siku, alafu mfuate. Na ukimfuata natokea nini? Anasema ukimfuata kwanza utakaa kwenye vile viti 12. Cha pili utakuwa nafasi ya kutoa hukumu. Cha tatu anasema utapata mara 100 chini ya jua hili, na baadaye kurithi uzima wa milele. Mpendwa, tunapoongea habari ya kujiuliza swali, nitapata nini kanisani? Kidhi vigezo kwanza vya mistari hii. Ukishakidhi vigezo vya mistari hii, vya utumishi wako, vya muda wako, vya kujikana kwako, ndipo utakuwa na ujasiri wa kulia mbele za Bwana. Mungu, nimekutumikia kwa muda wangu wote. Mungu, nimeishi maisha matakatifu. Wako watu walioishi maisha matakatifu ambao walikuwa na ushahidi wa kumwambia Mungu kwamba Mungu, nimeishi maisha haya. Tunamuona Hezekia, maandiko yanasema unaposoma kwenye kitabu cha Nyakati Hezekia wakati anakutwa na Isaya anaambiwa hutatoka kwenye kitanda hiki. Maandiko yanasema Hezekia ilibidi alalie ageukie ukutani. Alipogeukia ukutani akamwambia Mungu, unanifahamu, nimeishi kwa uaminifu kwenye maisha haya yote, nimekutumikia kwa uaminifu kwenye maisha yangu yote, sijawahi kufanya kosa lolote. Mungu, kwa nini unaniambia maneno magumu kama haya? Maandiko yanasema wakati Isaya anatembea anarudi kule, ameshatoa tangazo lake. Maandiko yanasema Mungu akashituka. Utamshitua Mungu na lipi? Eti nitamshitua Mungu mimi na lipi? Na lipi nitamshitua Mungu kwamba Mungu anione bado wa thamani? Mungu utamshitua Mungu kwa lipi uonekane bado na thamani kwa mtumishi? Kama amesema unatakiwa ujikane, amesema unatakiwa ujitwike msalaba na msalaba umekushinda kubeba, utamshitua Mungu kwa lipi? Mwenzetu alipoona hapo akaambiwa nenda kamtangazie, iko miaka 15 ya ofa nimeirudisha kwa ajili ya maisha yake. Leo mchana tunapojiuliza swali, nitapata nini ninapokutumikia wewe Yesu? Je, tumekidhi vigezo kwamba tumejikana, tumejitwika msalaba siku zote, kwamba tunatembea na Yesu siku zote? Kama tumefika kwenye vigezo vile, mchana wa leo nataka tumwambie Mungu tusaidie kushinda na zaidi ya kushinda katika wewe unayetutetea. Nini? Majibu yake tumeambiwa tutapata uzima wa milele. Alafu